Moriega. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani watu wa Ngong, nione, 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 nione. Hey! Ala, naona mambo kimeumana. Mumeamua ama bado? Mumeamua ama bado? Ngong, mumeamua? Ni Kenya Kwanza ama ni kuzimia? Ni kuzimia ama Kenya Kwanza? Hebu nione Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Hey, hey, yeah. Ala, basi asanteni sana, asanteni sana watu wa Ngong. Mimi nataka niwashukuru sana. Nilikuja hapa na ndugu yangu rais, tukaomba kura yenu, mkatupatia, sio? Na tuliwaahidi ya kwamba serikali tutatengeneza ni ya kuga na kuweka nema, si tumekubaliana hapa kwenu, hii barabara yenu kutoka hapa kwenda Kiserian, kwenda Isinya, kwenda Kajiado, kwenda Mashuru, kwenda mpaka Isara, si tumetengeneza inakaa vizuri? Tulikubaliana na nyinyi barabara ya kutoka Bulbul kwenda Gataka, kwenda Cooperative College, kwenda mpaka Rongai, ikuje Matasia, iende mpaka kule Rongai. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Si tulikubaliana barabara kutoka hapa kwenu kwenda Ewaso mpaka kule Suswa, si imetengenezwa? Ni kweli ama si kweli? Hapa Kajiado watu walikuwa na stima, walikuwa watu 30,000. Leo tumefikisha watu 145,000 ambao tumewawekea stima na mambo mengine mengi. Tunaelewana? Mimi najua bado tuko na deni yenu moja, na hiyo deni Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni, ile deni yenu tuko naye ambaye tuliahidi na ndugu yangu rais. Wewe boss, wachana na wananchi wewe. Wewe wachana nchi. Najua hawa wananchi ndio wadosi wetu, si ndio? Deni mtuko naye yenu mbili hapa Ngong, Kiserian na Rongai. Tuliwaambia tutawawekea sewage system na maji. Tumeshaweka sahihi kandarasi bilioni 1.5 iko tayari ya sewage system ya hapa Kiserian na Rongai. Na madeni yetu ya pili tuliwaambia tutaweka dual carriageway, tujenge barabara leni 4 kutoka hapa Karen kuja hapa Ngong kwenda Kiserian kwenda Rongai mpaka Bomas of Kenya, na hiyo barabara tutawatengenezea. Tunaelewana? Asanteni, asanteni. Lakini si mnajua awamu ya serikali inamalizika tarehe 9 mwezi wa 8. Watu wa Ngong, mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi Ngong na Kajiado mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati hamupangwingwi? Ati Ngong mnasemaje? Na Kajiado mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Ati kuna watu wako na kiburi na madharau, ati wameketi kwa mahoteli na maofisi kule Nairobi, ati wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi jameni, Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua. Tarehe 9 mwezi wa 8 mko tayari? Wale wametuzoea kutupanga, tunawaambia mwaka huu tunatengeneza serikali inayoelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Na mumetuzoea kutupanga, lakini mwaka huu mutajua hamujui. Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Ngong, sawa sawa, niko na maswali matatu. Sawa? Ya kwanza, ati mzee wa kitendawili anasema ati anataka kubadilisha katiba kwanza, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupunguze gharama ya maisha, ama ni aje watu wa Ngong? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono wale wa uchumi. Mimi niko na swali ya pili. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na watu wa huko juu, wale wanajulikana, wale kampuni kubwa kubwa, ati wakishafaidika ati wakuja wasaidie nyinyi huku chini. Tumengojea miaka 50, watu huku chini hawajafikiwa. Mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee huku chini na hamjui itafika lini? Ama mnataka tubadilishe, tuanze na chini? Tubadilishe, tubadilishe, tuanze na chini, huku kwa mama mboga na huku kwa bodaboda na huku kwa mama wa kiosk, ndio tupande sisi wote. Tuanze na hapa bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Watu wa bottom up, nione watu wa bottom up, bottom up. Mimi niko na swali moja ya mwisho Ngong. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Sawa sawa. Mbali na maji na sewage na barabara, si tulikubaliana tunawajengea soko hapa? Si hiyo soko karibu inakamilika? Imekamilika. Na tena tumesema hiyo soko moja haitoshi, lazima tujenge soko ingine Kiserian, lazima tujenge soko ingine kule Rongai na hapa katikati Matasia vile vile, ili wale wafanyabiashara wanauzia barabarani tuwapatie soko mahali ambapo wanaweza kuuza mali yao. Tunaelewana? Mimi niko na swali moja ya mwisho. Swali moja. Mimi nauliza nyinyi, si mnajua tunashindana na ule mzee wa kitendawili? Mimi nauliza nyinyi, huyo mzee wa kitendawili kuna kazi yoyote amefanya hapa Kajiado? Mimi nikiwa deputy president tumetenga hii barabara karibu kilomita 300, si tumewawekea stima, si hata Technical Training College mko na Kajiado North. Wana kitendawili kazi yake iko wapi hapa Kajiado? Kuna kazi yote amefanya? Na mimi nauliza nyinyi, wale wanatusukumia kitendawili, kwani huyu kitendawili ni mgeni? Ni mtalii ametutembelea? Ni malaika ameshuka chini? Si sisi tunamjua? Kwani nyinyi watu wa Ngong hamumjui? Si tunamjua? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule anapinga sadaka kanisani? Si ni ule amesambaratisha Jubilee? Si ni ule amesambaratisha NASA? Si ni ule ametapeli kina Musalia hapa?
Si ni ule ametapeli Kalonzo leo? Huyo ataweza kuendesha Kenya kweli? Mkiona kwa maoni yenu watu wa Ngong? Mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Ngong, kuna msemo wa Kiingereza inasema you can cheat some people sometime but you cannot cheat all the people all the time. Bwana Kitendawili, ulitapeli sisi kwa Jubilee, ukaharibu serikali yetu, ukasambaratisha Big Four, ukatapeli kina Musalia na kina Weta. Leo umetapeli Kalonzo. Tunakungojea tarehe 9 mwezi wa 8, kwa sababu Wakenya wameamua siasa ya utapeli na ukora tutamaliza tarehe 9 mwezi wa 8 kwa kumpeleka mzee wa kitendawili Bondo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Mnataka kusikia ndugu yetu Musalia Mudavadi anasema nini? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi?
Mnajua earthquake? Mnaijua? Nataka nisikie kama earthquake imefika Ngong. Weka mkono juu. Tingiza. Sema earthquake. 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 Asante sana. Yangu ni mafupi. La kwanza nataka niulize watu wa Ngong. Earthquake imeingia kwa Azimio ama haijaingia? Imeingia ama haijaingia? Sumesikia Deputy President akisema wamesambaratika? Hiyo ni earthquake imeingia kule. Jambo langu la pili, nataka nimwambie story. Nimweleze ama niwache? Nimweleze. Sasa mimi nataka mjue kwamba Rais Uhuru ni mtu mjanja na mwerevu sana. Ana akili hatari sana. Uhuru alisema kwamba yeye akistafu watastafu na Raila. Mnasikia hivyo? Alisema akistafu watastafu na Raila. Leo kule KICC, wakati Raila alikuwa anasema ama kitendawili anazindua mgombea mwenza wake, akasema wapi ile kiti ya Uhuru? Kiti cha Uhuru kilikuwa pale, Uhuru hakuonekana hapo, akakata kona. Mimi nimegundua kwamba vile Uhuru alisema watastafu pamoja, kumbe ni ukweli, kwa sababu hakuonekana kule. Mimi tuko hapa, Weta yuko hapa, Duale yuko hapa, Kingi yuko hapa kwa Kenya Kwanza. Sasa Kitendawili amebaki na nani? Amebaki na nani? Kwa hivyo Uhuru alisema ukweli, watastafu pamoja. Asanteni sana.
Haya, tuko hapo na ndugu yetu Moses Wetangula.
Haya, ndugu zetu wa Ngong, hamjambo? Hamjambo tena. Leo nimefika hapa kuonana na nyinyi mundu humundu na kuwaomba tarehe 9 mwezi wa 8 ni siku ya mabadiliko kubwa Kenya hii. Ni siku ambayo tutamstaafisha mzee wa kitendawili na ni siku ambayo tutaleta Chief Hustler William Ruto kama rais wetu wa awamu ya 5. Na katika serikali hiyo ya awamu ya 5, hiyo kura mtakuwa mnapiga kuteremsha bei ya unga, mtapiga kura ya kuteremsha bei ya mafuta, mtapiga kura ya kubadilisha maisha ya mwananchi.
Tunataka kuona hata mama mboga hapa Ngong awe na uwezo wa kusomesha watoto wake mpaka university. Tunataka kuhakikisha yule mzee wa kitendawili ambaye alimtapeli Ruto, akamtapeli Musalia, akamtapeli Weta, leo amemtapeli ndugu yetu Kalonzo. Sisi tunasema siasa ya ujanja, siasa ya utapeli, siasa ya udanganyifu, wananchi wataikomesha tarehe 9 mwezi wa 8. Na nataka kuwaomba ndugu zetu hapa Ngong ni metropolitan area, jamii zote za Kenya ziko hapa. Tunawaomba tukae kwa amani, tupendane. Mimi ni jirani yenu hapa chini, na nataka tutembee pamoja mpaka tubadilishe nchi yetu, ili watoto wetu wasome bila wasiwasi, na tuteremushe bei ya mbolea, bei ya mbegu, tuzalishe chakula, Wakenya wafurahi. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 zote tutoke tuonane na mzee wa kitendawili Mundu Mundu. Nilimwambia it will be messy, it will be noisy, it will have casualties. Sasa anaona vile iko messy na noisy na casualty ni yeye. Asante, Mungu awabariki.
Haya, nyinyi watu wa Rongai na watu wa Ngong, si mnajua jana tulikubaliana sisi wote, Hasla akiweko, Madividi akiweko, Manueta akiweko, Duale akiweko, kwamba naibu wetu wa rais anaitwa Rigathi Gachagua.
Watu wa Ngong hamjambo? Hamjambo tena. Andũ a Ngong'u nĩ inyuĩ mũkaumĩra ũguo kuona njamba ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, ĩno ĩranyarirwo, nĩyo mũrenda? Nĩ mwamĩrora wega? Nĩ muona nĩyo? Angatio, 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 nĩyo nĩaigana marauga nĩ William Samoei Ruto. Watu wa Ngong, huyu kiongozi wetu, muungwana wetu William Samoei Ruto jana ametufanyia heshima kubwa kwa sababu tumesimama na yeye, akaamua akiwa na viongozi wengine ya kwamba Rigathi Gachagua akuwe naibu wa rais. Nyinyi watu wa Ngong, mnaona nitaweza ama sitaweza? Nitaweza ama sitaweza? Mungetaka nimshikilie, nitembee Kenya nzima, tusanye kura yake yote, ndio tufukuza hii mzee ya kuzimia. Wangapi wanasema tutaamuka asubuhi mapema? Wacha niulize watu ya Ngong, wacha tuambiane ukweli. Sisi hatuna ubaya, hatuna fitina. Hii mzee ya kuzimia, Bwana Kitendawili, si yako na miaka 80, si yako na miaka 80. Mkutano wa baraza la mawaziri wa kupanga kazi huanzia saa 2 mpaka saa 11 jioni. Huyu mzee ya kuzimia akiingia mkutano saa 2, akifika saa 5 amelala ama bado lala? Amelala ama bado lala? Swali ya mwisho, swali ya mwisho. Huyu Kitendawili si alishindana na Moi akamweka chini, akashindana na Kibaki akamweka chini, Uhuru akamshinda mara mbili. Nyinyi mkiangalia bila fitina, atawezana na huyu hasala? Atawezana na yeye? Huyu Kitendawili mtaamuka mapema tumumalizie aende nyumbani. Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ Katoo arĩ haha Ole Metito nĩwe mũrenda atuĩke gavana? Ũũ tũrarĩ nake tũramwĩra atĩrĩrĩ na tũraiguithania ona gĩtunywo mwana rĩ nĩ ikagĩrio kĩ tũramũria atĩrĩ na gĩtĩo ndaretĩkĩra gatĩ gaka ka deputy governor rĩ anengere mũndũ wa Kajiado North. Hau nĩ hega.
Ona angĩona ona mũirĩtu mwega kana mũtumia rĩ, ithe to kĩhoto. Hakĩrĩ mahĩtia. Nĩ mũkũmũthura na UDA? Nĩ mũgũtũthurĩra mũjumbe wa UDA? Etagwo atĩa? Eha ũyũ mwanake ũyũ, ũyũ nĩwe mũrenda? Ũyũ nĩ mũkũmũthura? Nĩ andũ aigana marauga nĩ Ngogoyo gũtuĩka mũjumbe? Atĩrĩrĩ, nĩ mũramenya tũrathura kĩama kĩa UDA? Nĩ mũgũthura seneta wa kĩama kĩa UDA ũyũ wĩtagwo Seki? Wapi bwana Seki? Ako wapi senator? Haya, women rep. Ah, ngoja kidogo. Pia tuko na huyu mama wetu women rep, pia tutachagua yeye na UDA. Huyu bwana Seki ni seneta wetu, achaguliwe na chama cha. Wangapi wamekubali? Asanti. Alafu tuko na mama county wetu pia kwa chama cha UDA. Alafu tuko na ma MCA wetu, alafu tuko na bwana Sunkuya. Haya, huyu MCA wetu kwa chama cha UDA. Harambee! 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 Asanteni sana, asante sana. Alafu tuko na bwana Sunkuya, mjumbe wa Kajiado West, na yeye apatiwe kura. Nĩtwaiguithania kĩama nĩ UDA kuma Ruto gũikũrũka thĩ nginya MCA. Andũ a Ngong nĩtwakena mũno. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime.
Haya, niko hapa na muungwana anaitwa Kimani Ichung'wah.
Mũrĩega? Nĩ mũtuĩte itua? Njamba nĩ ĩno, nĩyo ĩno, ĩ anga ti ĩno, nĩyo ĩno. Njamba ĩno rĩ, nĩ mũrona manyitana na Rigathi wa Gachagua, ĩnyite hurumbarũ mwena ũmwe, nake Rigathi anyite mwena ũyũ ũngĩ, nake Musalia oe kĩmũndũ akaigĩrĩre hurumbarũ-inĩ, na niĩ njĩkĩre kũgũrũ ngirithi. Nĩ mũgũtindĩka kĩmũndũ gĩthiĩ Bondo? Nĩ mũgũgĩtindĩka? Mwathani amũrathime.
Haya, tuko hapa na ndugu yetu anaitwa Aden Duale kutoka kule Garissa.
Watu wa Ngong, hamjambo? Hamjambo? Wangapi wanachagua William Ruto? Na mimi nauliza nyinyi, mkiangalia huyu kijana Hasla na huyo mzee wa kung'oa reli, mnafikiri anaweza kushinda sisi? Huyu anaweza kushinda sisi? Na leo mlisikia Azimio imesambaratika, Azimio imekatika katikati, Kalonzo ametoroka, Mudavadi yuko hapo, Weta yuko hapo, Chief Hasla yuko hapo, Uhuru ameingia gizani, mzee amewachwa peke yake. Lakini uchaguzi wa mwaka huu lazima mtoto ya maskini na mtoto ya tajiri waamue maneno ya Kenya. Lazima wakae kwa meza moja. Mimi nataka niwaulize, kuchagua huyu Rigathi Gachagua tumekosea ama iko sawa sawa? Tumekosea ama iko sawa sawa? Wangapi wanasema Ruto na Rigathi wametosha? Wangapi wamesema wametosha? Asanteni sana.
Haya, wacha nimuite Jambaya Irore Moses Kuria.
Ngong hamjambo, andũ a Ngong mũrĩega, mwĩ tayari nĩ mũgũtũteithia wĩra ũyũ tũnine matharau Kenya, tũtige kũirwo, tũtige kũmĩrwo mũtwe. Njama mũramĩthura ĩno, ta nyoni na guoko maya Ngai mũramĩthura. Ngai witũ amũrathime, asante sana.
Your Excellency, basi watu wa Ngong hamjambo. UDA
Mimi nataka kwa heshima, Your Excellency, nikunyenyekee. Juzi tumepata mkasa wa moto hapa inaitwa Jamba Square, na wanabiashara wengi wale unasemanga unainua kuanzia chini wakienda juu walichomekewa.
Mimi naomba Your Excellency, Ngogoyo anaomba saidia watu wa Ngong wale walichomekewa kwa heshima yako tafadhali.
Aya, asante sana Bwana Ngogoyo, naona umeanza kufanya kazi ya mjumbe. So mimi nitakupatia shilingi 300,000 upelekee hawa watu wamechomekewa pale. Sawa sawa. So watu wa Ngong tumekubaliana jameni, nethuraiguithania, tumekubaliana serikali tunaunda pamoja tarehe 9 mwezi wa 8. Hebu nione wanasema tutatembea pamoja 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 pamoja, kwa sababu imekuwa jioni. Mimi nawaahidi siku hiyo ingine tutakuja mapema. Mjue tunawapenda sana. Mungu awabariki siku zote. Mwathani amurathime na mjue tunawapenda sana. We love you people. Tunawapenda sana na Mungu awabariki siku zote. Thank you very much and God bless you. Thank you.